Ya kuqualify. Kwa hivyo kwenye kila mechi kuna bonus, lakini pia baada ya qualification kuna bonus. Kwa hivyo hiyo inaenda vizuri sana. Sijui kama nimejibu swali.
Sawa, nadhani mmesikia kuhusiana na michakato ya bonus. Elizabeth Anton anasema nashukuru sana bosi wetu, rais wetu wa heshima. Lakini El Kado asa pamoja katika ushindi ndani ya taifa na klabu ya kimataifa Simba Oyo. Yes, tukiwa tunaendelea kupokea maswali hapo safari hii tumeintroduce system mpya. Tumezoea kwenye mechi zetu kila tawi, kila kikundi linakuwa na mfumo wake wa ushangiliaji, lakini safari hii tumeamua tuwe uniform, tuwe na aina moja ya ushangiliaji, na zipo nyimbo mbili ambazo tumezichagua na zimekubaliwa na wanasimba wote, kwa sababu wote wanazifahamu, lakini pia ni nyepesi na zinahamasisha. Kwako hili unalichukuliaje?
Yaani mimi hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Yaani tangu mwanzo kwamba yani sisi tuimbe kwa pamoja, tuimbe wimbo mmoja. Yaani hiyo pia inawatisha, itawatisha hawa Waarabu wenzetu hawa kwamba bwana hawa watu wako serious. Kwa hivyo mimi nikupongeze wewe kwa nini nimekuwa na kufuatilia kwenye mitandao, unahamasisha. Kwa hivyo hongera sana kwa kazi nzuri mdogo wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tuchukue maswali matatu ya mwisho hapa, alafu uje utoe neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla, hasa wale wapenda mpira. Huyu ana ngoja, Belelis anasema vipi kuhusu Moses Phiri? Yes, mwingine Mwalubadu wa Simba anasema nasikia kelele huko mnyama. Yes, hii ndio nyimbo ambayo tutakwenda kuimba. Sijui kama unaifahamu kidogo, nasikia kelele huko mnyama anafanya yake. Unaifahamu kidogo Rais?
Unajua nimeisikia kwa mbalimbali, unajua nimefungua nini account TikTok. Kwa hivyo Mungu jalia tukishinda basi nitashusha na mimi nitaimba hiyo.
Yep.
Lakini nataka ni
Okay, safi. Basi tukimalizia hapa ziko mbili na
nimekuwa nyimbo za nasema nakuwa naimba tu nyimbo za Simba kwenye TikTok.
safi sana, safi sana. Na tutakutumia ili uzikariri. Ni fupi sana. Kuna nasikia kelele na hawaamini macho yao. Hii hawaamini macho yao hii tukishampoteza Mwarabu dakika za mwishoni mwishoni zile ndio tunaipiga sasa uwanja mzima, hawaamini macho yao. Na huo wanakuwa na haha wanaotafuta mpira, joto kali kweli kweli, giza linaingia linatoka, yani balaa linakuwa zito. Niseme tu kwamba Jumapili itakuwa ni siku nzito kwa upande wao na watakuwa wakivuta pumzi ya moto
Kabisa kabisa, tuna imani, tumuombe Mungu insha Allah.
insha Allah. Kwenye kumalizia, rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji, sasa hivi wachezaji